Ni kweli wewe ni mwanaume, lakini hautoweza kubeba kila kitu kwenye maisha yako. Kaka yangu, huu ni ukweli mchungu ambao ni lazima ukubali. Ndiyo, wewe ni mwanaume, lakini kuna vitu vitakuzidi uwezo, utashindwa kuvibeba. Najua ni ngumu sana kwako wewe mwanaume kukubali kushindwa. Ni ngumu sana kwako wewe mwanaume kukubali kupoteza. Lakini mimi nakushauri kaka yangu, kuna vitu ni afadhali tu uviache vipotee kwenye maisha yako, kwa sababu kadri unavyopambana kuvibeba hivyo vitu vinazidi kukuumiza. Hivyo vitu vimesha kuzidi uwezo, ni vizito kwako, huwezi kuvibeba. Hilo ni lazima ifike wakati ulikubali. Kaka yangu, zama sasa hivi zimebadilika, tuambizane tu ukweli. Zamani wanawake ndio walikuwa wanaongoza kuvumilia ndoa zao kwa ajili ya watoto. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika kaka zangu. Wanawake wengi wanadai wameelimika, wanawake wengi wanadai wameamka, wanawake wengi wanadai wametoka huko ambako walikuwepo zamani, na wengi sasa hivi wanajipambania kiuchumi, wengi sasa hivi wanafanya kazi, wengi sasa hivi wana biashara zao. Lakini sasa bahati mbaya zaidi ni kwamba baadhi ya wanawake wamekuwa wakitumia uwezo wao wa kiuchumi kama chanzo cha kuvunja familia zao. Sasa hivi mambo yamebadilika. Nyinyi wanaume mmejikuta kwenye mtego wa kubembeleza ndoa kwa ajili ya kuhofia hao wanawake wasiondoke na watoto kwenye maisha yenu. Lakini kaka yangu, naomba nikwambie, kuna vitu hutoweza kuvibeba kaka yangu. Hata kama utapambana kwa mwaka mzima, hata kama utapambana kwa miaka 2, utachoka tu. Kaka yangu, kuishi ukiwa unadharaulika, kuishi na mtu anayekubeza, kuishi na mtu ambaye hahitaji kuendelea kuishi na wewe, mtu ambaye kila siku anaibua vitimbwi baada ya vitimbwi, mtu ambaye sasa hivi hata haki yako ndani ya nyumba huipati, mtu ambaye sasa hivi amekuwa anakutafutia sababu siku baada ya siku, anataka ifike mahali wewe muachane. Ni kazi ngumu sana, sio rahisi kama unavyofikiria. Najua wewe unasema mimi ninajitoa mhanga kwa ajili ya watoto wangu, lakini kaka, hilo ni swala gumu sana. Maisha ya ndoa ni makubaliano ya pande zote mbili. Ikifika wakati mwenzako anaona kabisa uchumi unaweza kulea watoto, mwache tu aende. Unajua fikra za wanawake na za wanaume zimetofautiana. Mwanaume hata ukiwa una pesa huwa huvunji familia yako kwa sababu unajali ustawi wa watoto, sio kwa sababu huyu mama pengine ana pesa za kuwapa watoto. Hapana, ni kwa sababu ya kutotaka watoto wako wakose malezi ya mzazi mmoja. Lakini sasa hivi upande wa wanawake imekuwa tofauti. Wanawake wengi sasa hivi wakiinuka kiuchumi wanafikiri malezi ya mtoto ni kuhusu pesa tu. Hawafikiri kwamba malezi ya mtoto ni kuhusu wazazi kuwepo pale. Yeye anafikiri akishakuwa na pesa atamudu kila kitu. Matokeo yake mzazi atakuja kulitambua hilo akiwa amechelewa, kwamba kumbe haikuwa sahihi kwangu mimi kumlea mtoto wangu akiwa peke yangu. Pale mtoto wa kiume anapomshinda, anageuka kuwa mvuta bangi, anageuka kuwa mvuta sigara, anageuka kuwa mwizi, anageuka kuwa mtu asiyependa kazi, anakuwa mwanaume laini laini. Hapo ndipo mama anapogundua kwamba kumbe pengo la baba kwenye familia ni kubwa sana. Lakini sasa hivi kaka yangu, mwenzako anajipambania, anaona kiuchumi yuko vizuri, anafikiri anaweza kwenda kuilea hiyo familia akiwa yeye peke yake. Utapambana sana kaka yangu, na mwisho wa siku uta give up. Mimi nakushauri kwangu mimi, kwa jinsi ninavyoona, kaka zangu, zama zimebadilika. Uvumilivu uwe na kiasi. Sasa hivi asilimia kubwa ya wanaume mnaishi kwenye hizo ndoa mkiwa mnavumilia kwa sababu ya watoto wenu. Kuna wengine mnavumilia hayo kutokana na historia za maisha yenu. Mwingine unasema hapana, mimi siwezi kukubali huyu mwanamke aende kwa sababu nililelewa bila mama, kwa sababu nililelewa bila baba, kwa hiyo naona athari zile, sitaki watoto wangu wayapitie. Lakini kaka yangu, hilo huwezi kulipambania ukiwa wewe mwenyewe. Hao watoto umezaa na mwenzako. Sasa mwenzako ndo ameamua kuutumia uchumi wake kama fimbo ya kuteketeza hiyo familia. Kila unapofanya jitihada za kumbakiza huyo mwanamke kwenye maisha yako, na yeye anafanya jitihada za kutafuta vitimbwi vipya. Kila siku anakuja na mpya. Ukisovu hili, analeta hili. Ukikubali kulibeba hili, analeta hili. Ukizoea hili, anaanzisha hili. Unajikuta unaishi mahali ambapo huna amani. Kaka yangu, unaanza kupoteza hata focus ya kimaisha sasa hivi. Huwezi hata kutafuta pesa zako, huna amani. Ukienda kazini, mawazo yote yako nyumbani, umechanganyikiwa. Sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye hufanyi kazi ukiwa na amani. Yaani hata ile mudi ya kufanya kazi haiko tena. Unawaza familia yako inataka kuvunjika nyumbani, umechanganyikiwa na maisha. Kaka yangu, migogoro ya kifamilia huwa inawarudisha wanaume wengi sana nyuma kimaendeleo. Wakati mwenzako anafanya hayo yote, yeye ana uwezo wa kuendelea kufanya vitu vyake kama kawaida vikaenda. Atafanya biashara zake, kazi yake ataifanya vizuri, ataongezeka mshahara wake, mtaji wake utazidi kupanda. Wewe umekaa chini, unampambania yeye.
Mwisho wa siku, siku unayokuja kukubali kwamba siwezi kubeba huu mzigo, unakuwa umechelewa, umesharudi nyuma kwa kiasi kikubwa sana. Wanaume wengi sana wanapokuja kukubali huu ukweli, wanakuwa wamerudi nyuma kiuchumi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu hapa katikati mtu alikuwa anapoteza muda wake akiamini kwamba nitaweza kutuliza hili dhoruba linaloendelea kwenye familia yangu. Lakini kaka yangu, kuna vingine sio uwezo wako, hutoweza kuvizuia. Wanawake wa sasa hivi wamebadilika mno. Na kitu kinacholeta shida zaidi ni mindset za wanawake. Ziko tofauti na nyinyi wanaume. Wewe mwanaume unaangalia faida ya watoto wako kulelewa na wazazi wote. Lakini mwanamke yeye anafikiri akishakuwa na uchumi mzuri anaweza kuamudu watoto. Yeye hawazi kwamba kuna umuhimu wa watoto kulelewa na wazazi wote wawili. Hilo mwenzako haweki kwenye maisha yake. Kwa hiyo utateseka wewe ambaye unataka kumfanya ajue kwamba ni muhimu watoto kulelewa na wazazi wote. Kaka yangu, umeshapambana sana, umeshahangaika sana, hizo siri umeshazibeba sana. Huyo mwanamke ana chokochoko sana, unadharaulika sana. Watu wanakuheshimu, ukitoka huko nje jina ni kubwa. Mke wako anaitwa Mrs. fulani, jina lako ni kubwa, una hadhi kubwa kwenye jamii, unaheshimika. Watu wakikuona wanaona kabisa ni mtu wa maana, wanaona wewe familia yako ni mfano wa kuigwa, lakini unajua kabisa ndani imeoza hiyo familia. Mke wako ni waovyo, eh? Mke wako ni mwalimu, anatembea na walimu wenzie huko ofisini. Mke wako ni mwalimu, anatembea na watu wa halmashauri. Mke wako ni nesi, anatembea na madokta wenzie. Mke wako ni nesi, anatembea na dereva wa ambulance. Eh? Unajua wazi kabisa mambo ni mengi kwenye hii familia. Umekaa unavumilia kwa sababu ya watoto. Kaka yangu, mke wako anafanya biashara, lakini pale anapofanya biashara anatembea na watu mbalimbali pale, anatembea na bodaboda wake, anatembea na mteja wake. Hilo unalifahamu, anatembea na mfanyakazi wa dukani. Hilo unalifahamu. Wewe unapambana, unamwambia mke wangu, mimi sipo tayari tuachane, naomba ujirekebishe, watoto wetu watalelewaje bila sisi kuwa pamoja. Wewe ndio umekazana kupambania hiyo ndoa. Mwenzako hayupo. Siku nyingi anajua kabisa mimi hata nikiondoka hapa nitaenda kuanzia hapa, sioni shida. Wanaume lazima mjue kwamba sasa hivi nyakati zimebadilika kutokana na mindset za wanawake. Wanawake hawafikirii kwamba malezi ya watoto yana umuhimu wa wazazi wote kuwepo. Yaani wanawake wa sasa hivi kwenye mindset zao wameshajijengea kwamba pesa ndio muamuzi wa kila kitu. Anafikiri akishakuwa na pesa malezi kwake ni kitu rahisi, kwa sababu nitamudu ada, nitamudu sijui vitu gani, nitamudu sijui vikorokoro gani vya watoto, kwa hiyo maisha yanaweza kwenda. Haangalii mustakabali wa malezi ya watoto kwamba watakuweje bila baba. Lakini athari zinaonekana kwenye jamii. Tazama, watoto wengi wa kiume ambao wamelelewa bila baba, wengi wanakuwaga na changamoto. Kuna wengine hadi wanakuwa waizi, wengine ndo wanakuwa wavuta bangi wa kutupwa, hawafanyi hata kazi, wacheza kamari. Yaani ile hali ya mtoto wa kiume kuwa hasla na haso na maisha anakuwa hana, ameshalelewa kilele mama. Wewe mama ulikuwa unahakikisha watoto wako wanapata kila kitu. Mtoto wako hakupata sauti ya kumkoromea, kumwambia hiki nimesema acha, na akaogopa. Ukae ukijua hawa watoto wa kiume ni tofauti na wa kike. Mtoto wa kike wewe mama utamudu, lakini sio mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume kuna umri akishafikia, kwanza anamdharau hata mama, na hapo ndipo umuhimu wa baba unapohitajika sasa, kwamba baba ndo anakuwaga wa mwisho kumkoromea huyu mtoto wa kiume na akakaa kwenye mstari. Matokeo yake unakubali kuvunja familia yako, unalea watoto wako peke yako. Kiko wapi leo hii? Leo hii kiko wapi? Mtoto wako amekuwa mvuta bangi. Mtoto wako ni mwizi. Mtoto wako hafanyi kazi. Mtoto wako ukimweka kwenye biashara yako anaiba pesa. Yaani yeye kujitafutia hataki. Mtoto wako anapenda starehe, mtoto wako anaenda disco, mtoto wako anacheza kamari, mtoto wako anabeti. Mtoto wako ameshalala, anaona kabisa wewe unamtafutia yeye maisha. Amekosa sauti ya baba. Kaka yangu, mimi nakusihi uwe na kiasi kwenye vitu unavyovumilia na ukubali tu kwamba kuna vitu sitoweza kuvibeba. Sio lazima ung'ang'anie kubeba kila kitu. Zama zimebadilika hizi kaka zangu. Kama wanawake waliokuwa wanavumilia kwenye ndoa kwa ajili ya watoto sasa hivi hawavumilii tena, maana yake wewe sasa ndio inabidi upambane. Na msingi wa ndoa ni mwanamke. Kwa hiyo mwanamke akishakataa kubaki kwenye ndoa, huna namna ya kumbakiza. Yaani afadhali wewe mwanaume ikaonekana unasumbua, wewe mwanamke anaweza akafanya chochote ukatulia, lakini wewe huwezi kufanya chochote kumtuliza huyu mwanamke abaki kwenye hiyo ndoa. Tena wanawake wana roho mbaya sana kaka zangu. Akishabadilika akaamua mimi siwezi kuendelea na huyu mtu, aisee utateseka sana. Na kadri unavyozidi kumbembeleza abaki kwenye maisha yako, anakutafutia vitu vipya vya kukukomesha. Mpaka siku utanyosha mikono utasema mama, basi mimi naomba nikuachie uhuru wa maisha yako. Lakini kipindi unafanya hivyo, unakuwa umeshaumia vya kutosha, unakuwa una vidonda vya kutosha, unakuwa umesharudi nyuma kiuchumi vya kutosha, unakuwa umeshaathirika kisaikolojia vya kutosha. Kama ulikuwa ni mwanaume mzuri, unageuka kuwa kitu cha ajabu.
Kwa sababu umeshapitia mambo makubwa ambayo hukuwahi kutegemea. Umeshapambana kwa kila namna, lakini umeshindwa kumbakiza huyo mtu kwenye maisha yako. Kwa hiyo kaka zangu, kuweni makini. Mimi nawaambia zama za leo sio zile. Lazima tu ukubali kwamba kuna vitu sitoweza kuvibeba kwenye maisha yangu. Hivyo tu. Usije ukafikiri hawa wanaume ambao wanakubali kuacha familia zao ziende wao ni wadhaifu. Hapana, nao walishapambana sana. Watu wanakaa kwenye hizi ndoa wanavutana miaka 5, miaka 6. Inafika kipindi mtu anaona sina namna, hii ndoa sasa imeshanishinda, nikubali tu matokeo. Matokeo yake unakuja kukubali matokeo ukiwa umechelewa. Mtu ameshakuumiza vya kutosha, ameshakufanyia kila aina ya tukio unalolijua wewe. Kwa hiyo mimi nakwambia kaka yangu, lazima ujue zama zimebadilika. Namna ambavyo wanawake wanavichukulia vitu sasa hivi sio sawa na zamani. Sasa hivi mwanamke anafikiri yeye malezi ya mtoto ni kwa ajili tu ya pesa, kwamba anaweza kuwahudumia watoto. Zamani watu walikuwa wanafikiria umuhimu wa baba. Sasa hivi watu wanafikiria pesa, kwamba nina pesa naweza kufanya kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kaka yangu, kuwa makini na ishi nayo hii kwamba sitoweza kubeba kila kitu kwenye maisha yangu, itakusaidia.